Kusudia kupata kile kikombe, lakini ndio imekuwa hivyo, mchezo na matokeo matatu tumelipokea. Inshallah kuelekea msimu ujao tutapambana, tunajua Mwenyezi Mungu atatupatia riziki yetu.
Mmoja kati ya watu ambao Yanga wanawaamini na mpaka jezi yako ikawa uwanjani, nimeona mashabiki wengi wakiwa wamevaa 39 Farouk, ni wewe. Kitu gani ungependa kuwaambia wana Yanga?
Mi kwanza ningependa kuwashukuru kwa support yao. Ningependa kuwashukuru sana, wamekuwa na sisi, wamesimama na sisi sana na yani sina cha kuwalipa au kama wachezaji hatuna cha kuwalipa, ni kuombea Mungu tu.
Farouk, red card ilikutoa mchezoni na wachezaji wenzako?
Red card haikututoa mchezoni, ukiangalia tumepambana, sema tu upungufu wetu ndo au ile kadi nyekundu ndo ilitukosti mahali, lakini ukiangalia wachezaji hatu kutoka mchezoni, tulipambana mpaka dakika ya mwisho.
Msimu umekwisha sasa. Farouk, wewe binafsi nini ambacho unaenda kukifanya ili kuhakikisha unarudi ukiwa bado golikipa namba 1 ndani ya klabu ya Yanga?
Kama kawaida ni kupambana tu, ni kupambana na siku zote lazima upambanie nafasi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kupambana tu.
Vipi kuhusiana na utaendelea kusalia Yanga au unaenda kutafuta changamoto nyingine?
Hilo siwezi lijibu kwa saizi.
Umejifunza nini kwenye msimu huu?
Msimu huu umekuwa na changamoto nyingi, kumekuwa na corona nini kwenda kurudi. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana, ila cha kusema tu ni kwamba hatujafikia malengo yetu ambayo tulikuwa tunatarajia.
Kufanya vibaya kwa Yanga katikati mwa msimu kulisababisha kumtoa Farouk kwenye hali ya kupambana.
Hamna, nimepambana au tumekuwa tukipambana kama timu, na ndo maana mwaka huu tumekuwa na competition, tumecompete vizuri, sema tu ilikuwa bahati mbaya tu kupata kikombe.
Umeenda kuambia nini wana Kenya kuhusiana na Yanga?
Yanga timu kubwa, Yanga iko level nyingine, na tuseme mpira wa Tanzania.